Na inawezekana kwa Tanzania ipo mikoa zaidi ya hata 10, 15 hazina kilomita za mraba kubwa kama Tunduru. Kwa hiyo Tunduru inatosha kuwa machifu watano hata zaidi ya hapo.
Mimi swali langu dogo sana. Unajisikiaje leo kukutana na machifu wenzio hapa?
Hili jambo mimi linanifurahisha sana. Linanifurahisha tena pakubwa. Na nimshukuru mama. Nimshukuru mama kwa kuamua kurudisha asili yetu. Sisi kwa kweli tulipotea. Hivi leo mimi kuanzia juzi nilipokuja kuona machifu wengi namna hii, kwa kweli yani nilifurahi kwa kulia. Yani furaha ile ilipitiliza mpaka nikawa nalia. Kwa huyu mama mbona ni mkombozi sana, naona kama wa tamaduni yetu, asili yetu. Leo maadili yanabomonyoka hivi, alafu huyu amekuja amegundua hili. Kwa kweli mimi nilifurahi sana afisa habari.
Ninaungana na wewe kwa kumwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema tuwe na maridhiano. Rais Samia alitoa wito wa maridhiano ya kitaifa, akisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa, ushirikiano na kuondoa tofauti za kisiasa na kijamii. Na machifu wanaweza kusaidia katika mchakato kwa kuwa wanajulikana na uwezo wao na hasa kusuluhisha migogoro na kuleta maendeleo ya ndani. Mama alisisitiza ustahimilivu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anahimiza ustahimilivu katika kubadili na kukabiliana na changamoto za kiuchumi, kijamii, kisiasa. Machifu wanaweza kusaidia kuimarisha ustahimilivu wa kijamii kwa kuanzisha maadili ya uvumilivu, ushirikiano na mshikamano ambavyo mama anaamini yanapatikana katika mila na desturi za kitamaduni. Uwepo wa machifu hawa unaangukia katika mabadiliko. Serikali inalenga kufanya mabadiliko katika sekta mbalimbali na kuboresha huduma za wananchi. Machifu wanaweza kuwa na jukumu muhimu katika kutoa ushauri kuhusu jinsi ya mabadiliko haya na yanayoweza kutekelezwa kwa njia inayozingatia mila na desturi zetu katika jamii. Mama hakuishia hapo, amewaangalia machifu kwa kuangalia ujenzi mpya, na mpango wake wa 4R unahimiza kujenga upya taasisi za kitaifa, kiuchumi, kijamii kwa kuzingatia ushirikiano wa moja kwa moja. Na mama anaamini kuwa machifu wanaweza kusaidia katika mchakato huu kwa kuhamasisha jamii kushirikiana kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu na kutoa maarifa ya kitamaduni kama msingi wa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa ujumla, mimi naweza kusema kuwa wajibu wa machifu katika kulinda mila na desturi unaendana vizuri mno na 4R za Rais Samia Suluhu Hassan Chifu Angaya, na hivyo wana nafasi machifu hawa leo unaowaona katika kusaidia kuleta mabadiliko chanya na kujenga mustakabali bora wa taifa letu kwa kuzingatia urithi wa kitamaduni na haya yote tuliyoyasikia na kuyaona kutoka kwa machifu wetu. Mimi nataka tuwahi kidogo kujitambulisha ili tumpe nafasi mwenyekiti wetu wa maadili baada ya kusikia na mwenyekiti wetu wa jumuiya nzima ya machifu kututolea tamko baada ya kusikilizana. Nataka umalizie.
Kwa kweli afisa habari, nilivyosema namshukuru mama. Sisi machifu 75% tumepotea sana, ni kwa sababu ya kukosa kuungwa mkono na serikali. Halmashauri zetu haziko tayari kushirikiana na machifu. Mimi nimejaribu kufanya mikutano ya machifu, yani tukutane machifu ili angawalau kujadiliana jinsi gani watu tuwaendeshe. Lakini kwa bahati mbaya sisi asilimia kubwa machifu tulichopata ni zamana ile ya kuwa na watu, lakini kiuwezo mdogo. Ukijaribu kuomba msaada serikalini angawalau wakuwezeshe nobe shilingi 10,000 ya chai ya kunywa pale wale wenzako, sababu sisi sio wengi, unakosa, unaambiwa kwamba tamaduni hizo serikalini hazipo. Yani machifu hawatambuliki serikalini.
Basi tunashindwa. Lakini sisi tunakuja tunatambulika sana vipindi vya karibu na uchaguzi. Hapo utamuona mkuu wa wilaya, hapo utamuona mkurugenzi, hapo utamuona katibu tawala, chai utakunywa. Ikishapita hiyo, uende ukaseme kwamba tuna kongamano la kwetu la machifu kwa ajili ya jamii, huwaoni.
Nini unashauri leo
Ninachoshauri, pamoja na kumpongeza mama kugundua hili, ninaomba kila atakakokuwa anatembelea ndani ya nchi yake hii hajitahidi kukutana sana na wazee wa kimila, kwa sababu hao na ndio wenye watu, na hao leo hii ndio yatima kwa serikali yake hiyo. Wachini wakao wanawatelekeza, hawana msaada wowote. Kwa hiyo yeye amepata uchifu na amepata watu wa kuwaongoza, lakini uwezo tofauti na huo hana. Sasa jaribu rais kuwapitia, tukutane kwanza sisi. Kwa mfano mimi Tunduru ninakotoka, ninaomba sana Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa, kabla hajaanza kukutana naye viongozi aliowaleta kule, aanze kukutana na machifu na wazee, tukae ili tumueleze shida inayopatikana pale
na iwe rahisi kutatua?
na iwe rahisi kutatua, kwa sababu huyu ni bingwa wa kutatua, ila mengi hayapati kwa sababu wakuagiza ndio wanetuvinjari sisi. Kwa hiyo ninamuomba sana huyu mama, namlilia kwamba atapofika Tunduru tafadhali sana, tena ikibidi jina langu mimi alitambue kama ni Sultani Mbalamula, yani chifu, yani sultani ni Kilugha, Chifu Mbalamula anataka Mheshimiwa Rais tukutane na wazee wa Tunduru tumueleze shida zetu. Hili limeanza hata kipindi kile cha Magufuli kile, halikuwa anashindwa kukaa na watu. Yani uongozi wa wilaya unawafukuza wananchi wazee, hakuna baraza. Wewe unaona kweli afisa habari, kiongozi wa wilaya hanaletwa kwa ajili ya kuja kusimamia maendeleo ya wanatunduru, kuja kuwasimamia wanatunduru. Yeye anakuja anashindwa kukutana na machifu kuwajua tamaduni zao, asili yao ni nini. Kweli utaongozaje? Hata wewe ulipofika hapa umeshindwa kufanya lolote, umeanza kutujua sisi tunaishije. Leo mimi sina siku nimehitajiwa kwa mkuu wa wilaya au kwa mkurugenzi kwamba mimi nimekuja. Tena namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona mbali na huruma alionao kutuletea mkuu wa mkoa huyu tulionaye. Huyu mkuu wa mkoa ni mtu mmoja mzuri. Amekuja mkoa huu kabla hajaanza kufanya kazi. Tunduru amekuja safari tatu, lakini kabla ya kuja Tunduru aliwaita machifu wa wilaya ya Tunduru kwamba njooni ofisini kwangu munieleze kero za Tunduru ili nijue pa kuanzia. Jamani, kiongozi kupita hapo. Yeye sisi tulikuja tukamweleza shida zetu, na kweli mpaka sasa kuna mambo fulani tunayaona nafuu. Kwa hiyo namshukuru sana mkuu wa mkoa huyu kweli.
Kwa hiyo hilo mimi nataka hapo hapo, hilo unaona lifanyike kwa nchi nzima, kila wilaya, kwamba kama ni mkuu wa wilaya basi akifika, kitu cha kwanza
Kwa nchi nzima aripoti kwa machifu ili wao watamueleza kuwa sisi tunakula kunde, sisi asili yetu kugombana, sisi asili yetu kuelewana. Yani yeye ataambiwa vyote. Lakini wewe unakuja kumuongoza mtu hata kibarua. Wewe mheshimiwa, samahani sana chifu mwenzangu, anakuja mgeni nyumbani kwako, ametumwa na huyu kwamba nenda kafagie nyumba ya yule, aje tu nyumbani kwako au anafagia fagia wewe bila kukuuliza au kukusalimia. Kweli wewe anakuja kufagia, kuja kutia fujo? Ni lazima akusalimie wewe ndio umweze kufagia. Tunaanzaga hapa kwenda huku, huku hawafagii huku, huku kuku kuna mayai ya kuku huku.
vumbi linazolewa hivi.
Sasa yeye ajaja kuja kuripoti kwa wenye Tunduru, anakuja kuongoza, anatuongoza nini? Sio kuja kututawala.
Hizi ndizo 4R Mheshimiwa Rais anazisema na zinasikika hapa.
Kwa hiyo tunakosa kuongozwa kwa sababu ya kukosa uadilifu. Hawajui tamaduni zetu sisi, asili yetu nini. Kwa Kilugha sisi tunasema uweva yao ya kulia yetu tuimane tuachenze tamaduni yetu tuimane tuachenze. Tafsiri yake tunasema sisi ni wayao, asili ya wayao tunaijua sisi wayao. Wakuja inatakiwa tumwambie sisi kwamba sisi asili yetu hii, na ndio maana wanavunja maadili, manyago hakuna. Watoto wanatahiriwa wakiwa hawajazaliwa, yani mtoto ana miezi miwili unamtahiri, huyo sio hajazaliwa. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya kukosa kushirikiana na machifu kwa kweli.
Chifu, nakushukuru sana.
Kwa hiyo mimi asante sana.
Naomba mic yangu ipeleke kwa chifu pale.
Kwa jina naitwa Mbalamula.
Mbalamula, Chifu Mbalamula Ligoma.
Chifu Mbalamula Ligoma, Tunduru. Yaani niko kijijini Ligoma, lakini ni Tunduru.
Hamna shida, hamna shida.
Kule kijijini ukiacha chakula cha kawaida panya wanalika tu.
Hapana, mji wa Ligoma ni mji wa Kiislamu, huwezi kula pale.
Haya basi. Kuna mtu nilikuwa namwambia.
Okay.
Chief karibu.
Asante mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Chifu Ntinginya Tapongo, ni chifu wa Busega Simiyu, himaya ya Nasa
Kule tunasalimianaje kule?
Mwadira Kawita mwagu
Ndio kabisa. Watu wako kinenkoi.
mwagu mara sana.
Hawavecha sasa. Endelea. Karibu.
Mimi kifupi niseme kwanza, nashukuru sana, mshukuru sana mama kwa uwezo wa kuona sisi machifu kwamba tunaumana na kudumisha mila zetu na desturi. Mimi nashukuru sana. Kingine ambacho ningependa kusema kwamba sisi machifu tujitahidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu rais wetu angalau 2025, Mungu amsaidie aendelee kututumikia.
Amina, amina.
Sina mengi sana.
Chifu, naomba nipelekee mic yangu kwa.
Tunamalizia tunamalizia. Asante, nashukuru.
Karibu chifu.
Asante. Mimi naitwa, sisi kikwetu mimi ni Mfipa, sisi tunaita Mwene. Mimi naitwa Mwene, maana yake sisi Kifipa ni mtawala wa kijadi. Mimi naitwa Mwene Chilingo Charles Katata kutoka himaya ya Nkansi, Rukwa, Sumbawanga, ila naishi kwenye vilima vya Itwelele ambayo ndio chimbuko la Ufipa.
Kule kufika kule unafanyaje ili ifike? Unabisha hodi kama tulivyoambiwa na mkuu.
Kufika kule natumia vyombo vya kiteknolojia kama vilivyoleta kama sasa magari ili nifike kule.
Ndio. Ungo.
Hapana, sisi kule ungo hapana hamna.
Ninaongea hivi kwa sababu jamii kubwa na hasa ya watoto wetu wanaamini kwamba uchifu na hali tulizonazo basi zinajikita kwenye mambo hayo, kwamba hawa ndio. Kuna wengine mpaka wamediriki kusema washirikina, kuna wengine wanasema waganga wa kienyeji, lakini ni machifu ni viongozi wa kijadi ambao wako kwenye jamii zetu kila siku kama ulivyo mkuu. Ndio maana niliposema ungo, kutaka tu kuona jamii huko ya vijana wetu, watoto wetu wanajifunza nini. Tumewapeleka kwenye English media, lakini hatujawarudisha kwenu machifu kuona tamaduni na mila zetu kule tulikotoka. Karibu.
Ndio, asante, nashukuru. Ndio maana sisi mara nyingi sisi Wafipa ndio nasema utaona sintakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu mengi yaliyozungumzwa ni kama ameshagusa nyanja zote.
Amina.
Unapoendelea kuzungumza sana ni kama unataka kuharibu na yale mazuri yaliyozungumzwa. Kwa sababu sisi tuko hapa kwanza, mimi kama mimi, sisi kama Wafipa tunamshukuru sana huyu mama chifu mkuu, Chifu Hangaya, kwa kuweza kuangalia kwamba katika nchi hii kuna kundi muhimu sana ambao limesahaulika kuweza kuisaidia serikali katika mambo mbalimbali, hasa kuhamasisha maendeleo, kukemea maovu. Unaona sasa hivi kuna vitendo vya ukatili albino, na ndio maana pale utaona sisi Wafipa, ukweli machifu wenzangu kama ninavyoeleza, huwezi ukapewa uchifu kama uko, yani kama wewe uko na doa la ushirikina.
Unadoa.
Kwanza sisi ukipewa uchifu kama wewe ukijiingiza tu kwenye ushirikina, ukimaliza siku mbili nitasema labda wewe una bahati, lazima ufe. Sisi kwetu ukipewa uchifu hutaki kujishirikisha katika shughuli yoyote ya ushirikina. Hapo ndio nasema ndio chifu salama kwetu sisi Wafipa.
Baba, umekaa na chifu pembeni yako.
Nafikiri yupo hapa mama, nataka kumalizia. Nimalizie kwa kusema kwamba mimi niseme katika maandiko matakatifu anasema heri mpatanishi, maana huyo ataitwa mwana wa Mungu. Nimalizie kusema mimi Chifu Hangaya namuona kama mpatanishi na ataitwa mwana wa Mungu kwa kukutanisha kundi hili. Yaani tunapokutana hapa, yule mtu ni mpatanishi na yule anatakiwa aitwe mwana wa Mungu kutukutanisha hapa machifu wote. Na ndio maana nchi hii atafanikiwa kwa kuona kundi hili muhimu. Na machifu navyoona hapa, japokuwa hawajasema wengi, sisi tunasema 2025 yeye kwa sisi machifu mitano tunampa Na sisi tumeshatamka tumempa, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akazuia. Sisi tumetamka kwamba 2025 mitano tunampa, anaendelea. Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana chifu.
Asante sana.
Karibu. Ni kauli halali. Machifu, hii kauli ni ya kwake peke yake au ni ya kwenu machifu?
Ndio maana sasa tunataka tumuombe
Ndio maana kulikuwepo na neno maombi kumwombea.
maombi, tumuombe ili aweze kupita.
Chifu, kuna mama amesimama. Kuna mama kasimama chifu. Karibu.
Mi mtoto wake. Kabla sijajitambulisha, sina mamlaka ya kuzungumza hadi nipewe ruhusa na mtu Adam. Na nashukuru. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwakutanisha viongozi wa mila na desturi katika nchi yetu. Nawaheshimu kwa sababu hawa sisi ni wazazi wetu, kwa sababu utawala wa kwetu umechukuliwa kakaangu akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo mimi kama dada yake basi nimekuwa nikisimamia kuhakikisha mila na desturi na heshima yake pia yeye kama mdogo zinapatikana. Ndio maana mpaka sasa wanamheshimu kama kiongozi wao wa kimila, wa kiroho, wa kiimani ya sisi kabila la Wahehe.
Nafasi yako mimi nataka kuiangalia kwa kina mama wenzio wa umri wako. Wanaipokea hiyo?
Wanaipokea na wananisapoti, na sio tu wa kabila la Wahehe, hapana.
Naam. Ndio.
Hapa karibu viongozi wote huwa wanatupigia simu kwa sababu wanajua kabisa himaya ya Iringa viongozi wake ni wadogo. Mimi bado najiona ni mdogo sana katika cheo cha kuongoza jamii yoyote. Kwa hiyo hawa ni wazazi ambao si Wahehe tu wanatushauri au kutujulia hali, ni wote wanatukumbuka kwa sababu ni kitu ambacho hateuliwi mtu wala kuchaguliwa, ni uongozi ambao mtu anazaliwa nao. Kwa hiyo kakaangu alipoupata akiwa na miaka 13 hakuwa anajua chochote. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alinifanya niwe mtoto wa kwanza, lakini pia alinijalia hekima zake ambazo ninakabiliana nazo kupitia wanamke wangu, kwa sababu wengi wanadhani labda mtoto wa kike hawezi kusimama, hawezi kuzungumza. Lakini Mheshimiwa wetu Rais ametudhihirishia kuwa mwanamke anaweza akasimama, akazungumza na akasikilizwa.
Na akawakutanisha machifu kama hivi kwa miongo kadhaa iliyopita.
Na sio kwa mara ya kwanza. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kumpa hekima rais wetu, kwa sababu hii ni mara ya pili au ya tatu anatukutanisha. Tunakutana nchi nzima tunakutana kama hivi, kwa sababu hapa tukizungumza jambo mara yake ni nchi imezungumza.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mama yetu ni tunu yetu ambayo nayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Amina sana.
Amina. Kwa hiyo na furahi kuona tunakutana na tunajadili haya ambayo yanazungumzwa. Wazee wangu wamezungumza kuhusiana na maadili. Kiukweli maadili yanaanza kwetu sisi wenyewe. Tusisubiri sana serikali, tuanze na sisi, kwa sababu kiongozi wa mila anapokaa kwenye jamii yake, yeye anafahamu nyumba gani wanaishi watoto wa kike peke yao au wa kiume peke yao bila wakubwa. Kwa hiyo sisi viongozi ambao tunakuwepo kwenye zile jamii tunatakiwa tujue, kwa sababu ukimwacha mtoto mdogo anakuwa makuzi ya peke yake peke yake, kwa sababu kuna nyumba zingine baba na mama walishafariki, wako peke yao.
Ndio.
Kwa hiyo ile nyumba tayari inahitaji msaada. Sasa serikali haiwezi ikajua, lakini kiongozi wa mila na desturi anajua zaidi kuwa ile familia inahitaji msaada wa mtu mzima kwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazee wangu, tuanze sisi. Tukianza sisi, serikali itatuona zaidi na itachukua hatua ya kutuwezesha. Lakini moja kwa moja ukisema unafanya kikao, unaomba tupewe chai, tuna kikao, kweli hawawezi wakatuelewa. Lakini serikali ikiona kuna kaya umeitafutia, hata kama ukitolea taarifa tayari umeisaidia, kwa sababu ukitoa taarifa maana yake ustawi wa jamii wataisogelea na kuchukua hatua.
Naam.
Kwa hiyo haya maafa ya ulawiti au kujihusisha na jinsia moja hayatakuwepo, ukatili wa kijinsia hautakuwepo.
Ukatili wa kijinsia.
Lakini la mwisho pia tuwaombe wahenga wetu, kwa sababu sisi viongozi wa mila na desturi tumezikuta dini, lakini tuna maombi yetu ya asili.
Ndio maana unaniona nimevaa kaniki hii, ina maana yake kubwa sana.
Amina.
Tuombee uchaguzi uende salama na mama yetu aendelee kutuongoza na kutusimamia, kwa sababu naamini mama ana nguvu kubwa sana, halali kwa ajili yetu. Kama nyumbani tu baba au mama halali, je, mama anayetufikiria Watanzania wote? Kwa hiyo tutamuombea, na nitoe tu wito kwa viongozi ambao ndio wanakuwa kama kakaangu, basi wawe na vijana wao, kwa sababu kizazi cha sasa naona ndo kimeharibika zaidi.
Naam.
Wanawake tunaonekana tumezidi kuliko wanaume.
Naam.
Hiyo ni hatari, hilo ni janga baya sana. Kwa hiyo mimi naombeni sana viongozi wa kimila ambao tayari umri wenu ndio mko sawa na vijana wenzenu, mpate muda wa kuzungumza nao. Nashukuru sana.
Ningependa mic yangu kutokana na muda wetu na jua letu linatuhama, ninaomba muda mchache wa kujitambulisha na tutarudi kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili baada ya kusikia viongozi wengi wakisema yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa naomba niwasalimie kwa lugha ya nyumbani. Nitakaposema tiwawoni madoda na mafwazi, maana naomba niwasalimie akina baba na akina mama, mtaitikia yeo.
Yeu.
Tiwawoni mafwazi na madoda.
Yeu. Yeu.
Asanteni sana. Kwa jina naitwa Samuel Vitus Mbano, ni diwani wa kata ya Mshangano. Kwa jina la kichifu naitwa Chief Songea Mbano nambari 1. Kwa hiyo kwa maneno haya machache naomba niwakaribishe sana hapa nyumbani, na babu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu alikuwa anajificha hapo juu kwenye mlima Shandamali kukimbia vita na wale Waswahili. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana Songea hapa nyumbani, mjisikie muwe na amani sana. La pili, naomba nimshukuru sana Chifu Hangaya kwa kazi nzuri na kubwa ambaye ameifanya na anaendelea kuifanya. Si jambo dogo sana kuweza kuwashirikisha wazee wa mila, machifu wote Tanzania na kufika huku kusini, kutoka Bukoba kule mpaka kusini ni parefu sana. Ameweza kuwaheshimisha kiasi kikubwa sana sana sana. Nimshukuru sana kwa hilo. Lakini pia nimshukuru mkuu wangu wa mkoa kwa kukubali kupokea ugeni. Ninajua mazingira kwetu bado tuko mazingira ya kijijini. Kwa hiyo naomba myapokee hayo mazingira, msikasirike. Tuombeni sana hilo. La mwisho niombe, kwa sababu leo tumekutana hapa, hii dunia nzima natuona. Yale leo tunayafanya hapa hakuna mtu ambaye hatuoni kwenye media. Kwa hiyo tunayozungumza hapa ni jambo la heri sana kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo niombe elimu hii sasa ikaanze kwenye grassroots, ngazi ya chini sana. Kianza na shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Hili jambo likizungumzwa kila mmoja atakuwa anajua. Machifu sio wachawi, machifu sio washirikina. Machifu ni watu wa mila na desturi. Hata leo tukisema hapa nataka tuombe mvua inyeshe, itanyesha. Sasa kwa kusema hayo, niseme tu rais ametuheshimisha, naomba tumuunge mkono kwa hali na mali ili tuweze kufika sehemu inayostahili kufika. Basi machifu wenzangu, niwashukuruni sana, naomba muwe na amani, tushirikiane. Umoja, upendo na mshikamano ni kitu kikubwa sana. Hakuna jambo jingine zaidi ya hilo. Mwenyekiti wa machifu nafikiri ataongea baadaye, lakini mimi nasisitiza tu umoja, ushirikiano na upendo udumu ndani ya machifu Tanzania nzima. Asanteni sana na karibu sana Songea.
Karibu sana.
Nashukuru mwandaa mada. Kwa kweli, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha hapa leo. Yamezungumzwa mengi na mimi nimeafiki na nazidi kupenda yaliyoongelewa yana maana. Mimi nina usinga huu hapa wa mwaka 1887.
Ndio baba.
Kasusura wa kwanza ndio alitawazwa akaushika huu. Kwa hiyo 880.
Mwaka 1800.
Kwa hiyo Maana yake ni kwamba tutunze mila na desturi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kurudisha jambo la mila na desturi. Kuna msemo unasema unapomzungumza Mtume Muhammad, unapozungumza dini ya Kiislamu lazima huwezi kumwacha Mtume Muhammad. Na unapozungumza dini ya Kristo huwezi kumwacha Yesu Kristo. Unapozungumza mila na desturi huwezi kumwacha chifu, kwa sababu chifu ndio msimamizi wa mila. Mimi dini wa Kristo imekuja 1800 kama na 90 kwetu. Kasusura alishakuwa chifu mwaka 1887. Kwa dini ilimkuta chifu. Kwa hiyo haya aliyoanzisha Mheshimiwa Rais kwa kutusaminisha na kujua kwamba umuhimu wetu ni upi. Chifu siku zote alikuwa ni mtu wa amani, upendo na kushiriki na watu wake. Hatukuwa na ugomvi, hatukuwa na uchawi. Japo uchawi au waganga wako ndani ya himaya ya chifu. Kwa sababu hata sisi tuwe kupigana vita, tukitaka kuzidiwa na Rwanda, tulitumia nyuki. Kwa hiyo tulikuwa na silaha za mila. Hatukuwa na bunduki wala silaha za maangamizi. Lakini mganga au wabaya ni wale wanaitwa washirikina wenye uganga chonganishi. Mimi juzi nilikuwa sehemu fulani kule wilayani kwangu, nimetembea kwenda kuhani msiba, tukapaki gari sehemu fulani. Wakasema wale jamaa wanatoa figo wamekuja. Ilikuwa ni gari hali ya nyeusi. Sasa wakaanza kutuzunguka jamii. Vipi nyinyi mkujaje? Kuuliza, nikamwambia mimi naitwa Chief Kasusura na nilikuwa naye kwenye gari ndio aenda kuhani ndugu yake. Lakini washatuzunguka, washaenda virabuni. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo si sahihi, na mimi naomba sisi machifu kama tulivyo tukakemee, kwa sababu imeanza tabia ni chonganishi na watu wengine watauawa au tutaua watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya hisia za figo. Mimi najaribu kuuliza, sio mtaalamu, unaweza jua ukatoa figo ukaiweka mfukoni afu kaenda kumwekea mtu mwingine. Sidhani. Wakati ni vijana, nafikiri tulikuwa wadogo na wengine mnakumbuka, kulitwa wimbi la nyonya damu. Kuna bwana mmoja pale Geita alikuwa na mabasi yanaitwa Tufurahishane Bus Service, bwana anaitwa Magoma. Sasa yule bwana anasema ukienda nyumbani kwake ana kiti maalum, kikaa tu damu yote mshanyonywa. Sasa sijui ilikuwa na sindano gani. Lakini mtu analianzisha na jamii ambao haitaki kuelewa hata kuuliza, wanasema ni kweli watu wanachukua figo. Na sasa hivi gari moja maarufu nasikia inaitwa Noah nyeusi. Sasa Noah nimeona Biharamulo, Noah Mbeya, Noah imesikia Dar es Salaam, Noah hiyo moja tu. Kweli. Nafikiri tufike mahali jamii tumsaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa hivi tunaanza vitu chonganishi. Mwisho wa siku tutaonekana kama tunarudi kule kule na tunaita mvurugano. Kwa hiyo sisi jamii ya machifu, mahali popote tulipo, kama wenzangu walivyosema, uongozi wa wilaya au mkoa, basi ushirikiane na machifu, twende tunapoenda kutoa semina au wanapoenda kuongea na jamii, na sisi tukaongea mawili matatu, kwa sababu wale watu wanatuzunguka sisi. Na labda mimi hilo kitu, mimi juzi kati nyumbani kwetu huku kulitokea watoto wanaanguka shuleni, mtoto tu wa darasa la pili la tatu, wakasema kuna mtu mmoja anawalimisha. Sasa mtoto wa darasa la nne anaenda kulima shamba kweli, hiyo nguvu anaipata wapi? Basi akatokea mwingine, yeye ni kama mtaalamu, yeye ni kama anaoteshwa, eti watu fulani ndiye anachukua wale watoto. Nikataa kuvunjika amani, kabidi mkuu wa polisi wilaya na mimi na diwani tukakaa tukakemea. Nikajua kwamba Chifu Kasusura hakuwa hivyo. Chifu Kasusura alikuwa ni kiongozi wa kimila. Kwa hiyo huwezi kuleta takataka za ushirikina kumuua mtu. Tulikuwa na mahakama yetu kwetu inaitwa Rukiko. Alijenga mahakama na mnakaa mnashauriana na kesi inamalizwa. Lakini sasa kumeanza vitabia vidogo vidogo, na tusipolikemea leo mapema, kesho na kesho kutwa itakuwa kubwa. Hayo ni ya kwangu, nashukuru.
Mimi nataka niwajuze tu kwamba thamani ya machifu kwa kizazi kijacho ni kubwa mno kama wanavyoainisha, na ni muhimu sana katika muktadha wa kuhifadhi, kuendeleza na kuhamasisha utamaduni, mila na desturi za jamii zetu. Machifu wamekuwa wakitoa mwongozo wa hekima na uongozi kwa jamii zao kwa vizazi vingi vilivyopita, na kwa sasa kizazi kijacho. Mchango wao unaleta thamani kubwa na unapaswa kuenziwa na kutukuzwa kuanzia sasa. Ningependa maiki yangu iende kwa chifu anayefuata ili tuone. Chifu, karibu.
Ndugu mtangazaji,
Naam.
nianze na kushukuru kwa hili ambalo Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amelifanya.
Kwa majina naitwa Chief kwa lugha ya Kiingereza, lakini sisi Wangoni tunasema Nkosi. Naitwa Nkosi Mputa Gama Bini Gwazira Pasi.
Nkoti Mputa Gama
Inkosi Mputa Gwazira Pansi Gama.
Inkosi Kuna jamaa pale anakuangalia anauliza mtarudi lini kwenu? Yuko wapi?
Kwetu ni hapa, hapa ndipo tulifika na haturudi.
Waafrika mko kwenye ardhi ya Afrika, tukitekeleza ya Kiafrika, tamaduni zetu, mustakabali wetu na mambo yetu.
Tupo kwenye ardhi ya Afrika.
Karibu baba.
Kweli kabisa. Niseme machache kama wengine walivyosema, na sitaki kuongea sana. Kushukuru huku tunakoshukuru leo kwamba tumekutana machifu sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Vimepita vizazi na vizazi toka mwaka 62 mpaka hivi karibuni. Hata machifu tulikuwa tunajiona kwamba sio tena, it's not a part katika jamii zetu. Kwa hilo ambalo jamii ilisharisishwa imani tofauti na namna tulivyo. La pili niseme tu, serikali isilione hili jambo kama la muda mfupi, lilione hili jambo kama liwe la muda mrefu, na kila kitu huwa kinaanza hivi halafu kinakuwa. Machifu hatufanyi kitu cha ajabu. Machifu kizungu wanasema kwa sasa tuna revive. Ni vitu ambavyo vilikuwepo, wazee wetu walivifanya, jamii zetu zilikuwepo kabla haya mambo kuwa abolished. Sasa wakati huu hatuna cha pekee, tunafanya kile ambacho wazee wetu walikifanya. Kwa namna rahisi naweza nikasema it's like tunasema tunazaliwa upya tena. Tulikuwepo lakini tunazaliwa upya. Tunapozaliwa upya maana yake misingi ni ile ile ya kutunza mila na desturi na tamaduni za Kiafrika, tamaduni za Kitanzania. Kazi kubwa ni kwa serikali kuendeleza kueleza kwa jamii, kuwasikiliza machifu kama kila mmoja alivyolia hapa. Ni kilio kikubwa sana hiki, na kwa sababu media inatuonyesha na wote wanatusikiliza, ni vema nguvu hizi ziendelezwe. Vijana wamefika mahala pa kumuona chifu sio mtu wa thamani kwenye jamii, wakamheshimu mtendaji ambaye hata ukimwangalia chifu anaweza hata akasema anyway, it's a time, let them do this. So mimi nashukuru sana kwa hilo. Naomba serikali isimamie, ituwekee malengo ili tupate kufanya kazi za kichifu tukiwa tunajiamini kwamba serikali imetutambua. Tunapokaa, tunapoongea, watu watusikilize, watayaona matokeo yake. Rais ni mtu mkubwa sana, hawezi akaanzisha kitu ambacho hajaona mbele kuna nini. Majanga yote haya ya same sex, haya majanga yote haya yanayotokea ni kwa sababu tu kuna kitu kilisahaulika. Kwa hiyo machifu, tunapofika mahala pa kurevive, ninaamini malengo ya rais yatatimia, na mbele ya safari sio muda mrefu. Kama tulivyosema, hatutumii nguvu zetu, tunatumia nguvu za wazee. It's a spirit. As a spirit is more powerful than everything. Kwa hiyo matunda yataonekana, na hawa vijana wetu ambao tunawaona kwa mbele kwamba watakuwaje kama hii tunaiacha sasa, generation hiyo itakuwaje? Watakumbuka kwamba kuna rais alipita akakumbusha hili, machifu tukaungana, tukakutana, tukafanya mambo yanayotuhusu. Tanzania inaenda vizuri. Asante sana.
Asante sana Chief. Chief, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Joseph James Chisote, ni mwene wa kutoka Rukwa, wilaya ya Kalambo.
Ndio baba.
Mimi kwa upande wangu na wananchi wangu naoishi nao kule pamoja na Rukwa nzima pale, kwa vile lengo tunasema kwamba huyu mama huyu kwa kazi anazozifanya miaka mingine mitano, kwani ukiangalia ameshatoa mbolea ruzuku ambayo mwananchi sasa hivi anafurahia, anapata, analima, anapata kipato.
Hivi kwenda baba, hapo hapo kwenda Rukwa hivi mnapita barabara gani?
Hapa kwa jana tumepitia Mbozi na Njombe, tukaingia Makambako, ndo Mbeya, Tunduma, ndo tunaingia Sumbawanga kule.
Ndio. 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 Kuna sehemu mmepita kwenye barabara ya vumbi?
Yaani ni kutoka makao makuu ya wilaya Matai pale hadi hapa ni lami tu.
Naam. Kwa nini hatusemi haya mambo?
Ndio nachosema kwamba,
Kwa nini hatubebi huo utukufu kwenye nchi yetu?
ndio maana nasema kwamba mbolea ya ruzuku inapatikana ni nchi nzima, especially mkoa wa Rukwa tunapata mbolea.
Naam baba.
Tunalima, yani mbolea inakuja kwa wakati na tunalima kwa wakati. Naona bwana.
Baba, mimi kwa hayo uliyoyasema,
Ndio.
nachoweza tu kusema nimetoka Mikindani Songea,
Ndio.
nikapita mpaka Dar es Salaam,
Ndio.
nikaunganisha Dodoma,
Ndio.
nikaenda Arusha kupitia Dodoma, nikarudi Dodoma, nikaunganisha njia ya Iringa
Ndio. Ndio.
kuja Songea.
Ndio.
Hakuna sehemu ambayo nimepita hakuna barabara.
Sawa kabisa.
Na nikafika mpaka Nyasa juzi, nikakuta ile milima ilivyochongwa kule.
Ndio.
Nachoweza kusema ifike kipindi jamii tuseme mambo mema ndani ya nchi.
Ndio hayo nasema kwa mfano.
Na moja ni hili la kuwathamini wazee wetu machifu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mungu atukubariki sana na machifu wote. Na
Asante sana.
kushushiwa mbolea peke yake ni jambo jema kwa watu unaowaongoza. Ni amani na utulivu kwenye kwenda kuzalisha. Ni upendo na mshikamano baada ya chakula kupatikana.
Ndio.
Wenzetu kuna makabila mengine wakishapata kile chakula basi mpaka kiishe ni ngoma mwanzo mwisho. Sisi hawa wametukaribisha. Tumekaribishwa. Si lazima tuseme kwamba utamaduni wetu utadumishwa enzi na enzi.
Ndio.
Baba, malizia, tuendelee na chifu mwingine, halafu tuone ni namna gani kiongozi wetu atatuambia neno ambalo tunaweza tukafika kwenye mustakabali wa kumsaidia rais wetu.
Sawa kabisa. Ndio hilo nilikuwa naomba kama machifu wengine wote walioomba kwamba angetupatia hiki mawazo ambayo nani machifu amesema, kusingekuwa na matatizo mbalimbali. Kwa mfano kule vijijini tunakotoka kule, unakuta haya mabaraza ya kata haya, unakuta nani mwanamke tu akaenda kulalamika kidogo tu ameshaandikwa barua ya nini ya talaka, kwenda mahakamani anapata talaka. Unaona? Kwa hiyo unakuta nani watu wanaachana ovyo ovyo, ndo nani ndoa zinavunjwa kwa namna moja au nyingine. Tatizo ambalo nani zinavunjwa hii.
Yaani ndoa hazivunjiki, zinavunjwa
Tatizo ambalo nani chifu angeweza kulitatua, lakini linapelekwa sehemu nyingine. Unaona? Kumbe hiyo hali ingeangaliwa zaidi. Kama na chifu mmoja amesema kwamba baada ya kupeleka tatizo kwa chifu anapelekwa nani kwa mwenyekiti wa kitongoji. Tatizo dogo tu, baada ya kwa mwenyekiti wa kitongoji polisi. Na mtu ameshafungwa tayari. Lakini ingekuwa kwa chifu atakemea ile tatizo, bwana sio hivyo, fanya 1 2 3. Yanaisha na suluhisha. Kwani kwa chifu hakuna pingu kule, hapana. Ni kusuluhisha tu. Na mambo yakaenda vizuri kwa amani na utulivu.
kwa amani na utulivu. Mungu akubariki sana chifu.
Asante sana, shukuru.
Naomba nipatie mzee wangu yuko hapo. Endelea tu.
Kabla sijaongea, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyotulinda.
Amen.
Tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali, tumefika hapa tukiwa salama na afya zetu ni njema. Kwa majina naitwa Lucia, ni msaidizi wa Chifu Masanja kutoka himaya ya Ushizaki, Bunda, mkoa wa Mara. Ndugu zangu, swala kubwa liko mbele yetu, liko mbele yenu machifu, mmomonyoko wa maadili. Mimi niwaombe machifu, nyie ndio mko kwenye jamii, mna watu, Twende tukasimame imara kwa ajili ya kukemea vitendo hivi viovu ili kumrahisishia kazi mama yetu aweze kutenda kazi yake kwa urahisi na watendakazi wake, maana sisi ndio tuna watu huko chini. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hawezi kujua watu unaoishi nao kwenye jamii yako, lakini nyie mna jukumu kubwa sana la kuwatambua watu wote mnaoishi kwenye maeneo yenu. Nimshukuru tu mama amewaheshimisha machifu, aliliona hili toka mwanzo kwamba kuna watu wa muhimu ambao wako huku chini ambao wanaweza wakafanya kazi yangu kwa urahisi kwa ajili ya kupeleka taifa mbele. Kwa hiyo akawapa nafasi kubwa. Naomba tusimwangushe, tuendelee kufanya kazi hii kwa uaminifu ili taifa letu lisonge mbele.
Amina.
Naitwa Chief Kanyinda kutoka Tunduru, tarafa ya Lukumbule. Mwandishi wa habari, usinipige pige maswali, mimi na kilio.
Mimi sikupigi maswali na kuuliza hizo nguvu baba, unakula nini?
Mimi hizi nguvu bwana we, kwanza mwaka huu nina njaa mimi hatari kwa ajili ya Nsukuma na Mang'ati, na ndio nataka nikwambie misiba ambayo iliyopo huko, na saa hizi mtu yupo kwenye hoja amepasuliwa, tumpigie simu umsikie ndugu yake huyu, na namba ya mgonjwa huyo huyu anayo. Sasa hivi hapa tukipiga simu atajibu yupo kwenye hodi
Baba, unaonekana na jamii yote ya Tanzania.
tu.
Yaani hapo unapoongea nchi nzima wanakuona, wanakusikia, na viongozi wote wanakusikia.
Na mimi ndio lengo langu, na mimi ndio lengo langu wanisikie. Mimi nina matatizo wilaya ya Tunduru, hasa tarafa yangu mimi pamoja na huyu. Walifika Wasukuma na Wamang'ati, tukasema tupo pamoja, twende jamani, wenzetu tuwauzie nini
Mashamba
maeneo mashamba, wenye heka 10, wenye heka 20, heka 30, heka 40. Bwana wewe, lakini una ng'ombe? Mimi nina ng'ombe wa kulimia tu. La, mwezi mmoja bwana, mwingine 1300, mwingine hivi. Tukasema wenzetu hii ngondo sasa, uwezo wa kuweza kuwanyang'anya hakuna, tumewapiga hela na mashamba wanayo, wanalima kwa ng'ombe na wanafanikiwa viazi tena wao wanalima kuliko muyao au alhamdulillah. Ila sasa anaingiza bwana wewe ng'ombe hizi kwenye shamba lako, hajali upo wala waliopasuliwa karibu 30 kila kijiji, waliokufa waliowaua wenzetu wapo wanne, na kijiji nitakitaja hata mama akifikia aite kijiji hicho Lukala, Kazamoyo, alo sehemu nyingine hiyo ipi? Maanake we mwenzangu unapajua ha?
na Kapanya.
Na Kapanya, akumbe mwandishi wa habari unajua eh? Taarifa hizo mimi ndio maana nimekuambia usinipige maswali yoyote, mimi na kilio, na ukitaka kuhakikisha aliyopo kwenye hodi sasa hivi tumsikie wote, huyu namba yake ipo. Kuuawa sisi hapa
Baba, mimi kwenye kilio chako, wenzetu walisema tumeishi kwa undugu sana.
sawa.
Tulipowatania wenzetu wa Masai watu wakacheka, kumbe kuna jingine liko kwako. Sasa ilikuwaje babangu, wewe na wenzio maeneo yote mkayauza?
Huku ni kusaidiana Watanzania. Huku ni kusaidiana Watanzania. Alafu nilisema kwamba la, alhamdulillahi, hawa wenzetu wameishi mwaka mmoja Lakini ni wazalishaji kwa watoto vizuri tu.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mnauza mashamba na wake mnawapa.
Lakini wakali bwana, wakali kwenye shamba anaingiza kisamvu anakula, yani wengi ng'ombe 1000.
Baba, we ni kiongozi wa lile eneo, nini unafikiri kifanyike sasa kutoka kwenye himaya yako mpaka kwenye ile ulioiona sasa kwamba tushirikishe hata jamii nzima iweze kutusaidia?
Ndio, ndio,
Wewe binafsi kuanzia pale, nini unafikiri kifanyike?
sawa. Sasa nianze kwa sababu shughuli hizo serikali inajua, na serikali ilifika kuzoa ng'ombe na kuwapiga pesa shilingi 20,000 20,000 kila ng'ombe, alio na 20, alio na 100, alio serikali ikabeba kutoka tu, wapo hapa hapa wapo hapa hapa. Sasa ukisema kwamba wewe peke yako una mawazo gani? Anani iwe na mawazo gani wakati tumewauzia mashamba? Ila serikali itusaidie.
Kwamba kuwepo na ufugaji bora, kuwepo na mpango mzuri wa matumizi ya ardhi na kuwepo na usimamizi bora kutoka kwa nyinyi wenyeji.
Ndio, ndio, sawa sawa
Baba, unasikika kwenye vyombo vingi vya habari.
sawa sawa,
Na nafikiri jambo hili litachukuliwa kwa umakini ule ule uliolitoa, lakini msaada wa machifu wenzio kutatua hili utakuwa na msingi zaidi, na bahati nzuri mwenyekiti yuko hapa, atatupa mwongozo kwamba kila himaya zile za kichifu na wenzetu wageni wanapokaribishwa kwenye himaya nyingine ya kichifu, kama tulivyosikia mara ya kwanza kwamba hatuwezi kuja kwenda Dodoma tukaamua kuchukua ardhi kama nyinyi machifu wenyewe hamjafanya kimangungu mangungu, kwa sababu mliamini kwamba hawa ni wenzetu wanakuja na ng'ombe.
ndio. Hilo ndio waliotutegea.
Chifu anacheka. Kwa hiyo mjadala huu wa pamoja, baba, ninaamini kabisa na serikali kwa ushirikiano wa machifu wote na majirani wa kichifu, tunaweza tukalitatua jambo hili kwa amani na utulivu na tukakomesha yale wenzetu kuwa hospitali sasa hivi.
Ndio,
Nina imani hiyo, na ndio maana machifu wakashauri, hebu tukutane pamoja, tujue matatizo yetu pamoja, tujue matatizo ya nchi yetu, tujue mustakabali wetu kuanzia sasa. Kwa hiyo tunaanza upya kwa 4R za Mheshimiwa Rais kwamba uvumilivu, tuvumiliane, lakini tutatue pamoja, tuanze upya, tusimamie mambo yetu pamoja na tujenge upya.
sawa, ndio,
Tuna nafasi hiyo kuanzia ulivyoshika hapo mic na watu wote wanaotusikiliza na machifu wote kama walivyo, na Mungu akubariki sana baba. Kilio chako machifu wenzio wamekisikia, ni viongozi kama viongozi wengine. Viongozi wengine kwenye mamlaka husika wamesikia. Mkuu wa mkoa yupo na anasikia sasa hivi, mkuu wa wilaya yupo na anasikia, ras mama yetu Mary Makondo yupo na anasikia, na jambo hili litachukuliwa kwenye uzito ule ule ulioleta kwa machifu wenzio.
sawa sawa
Mungu akubariki sana baba, na tunashukuru kwa huo mchango, na hii sasa ijifunze kwa machifu wote wasiuze sana
sawa sawa. Naomba jamani, naomba tafadhali jamani, yani mimi nawapenda hawa kwa kuzalisha,
Umewaona wenyewe baba. Na basi namna hii ni namna ambavyo machifu wanaweza kukutana na hii imekuwa kwa miaka mingi sana kwa machifu wetu.
yani kwa mwaka wa kuzalisha kwa mke
Chifu, karibu.
Asante sana, asante sana.
Umependeza sana chifu. Ni vazi rasmi au ni kwa ajili tu umekuja huku kwenye nani?
Hili ni vazi ambalo mimi mwenyewe nimelichagua kule
Ndio
kwenye eneo langu liwe ni kama vazi la utambulisho wa chifu.
wa chifu, kwamba unakuwa na kikoi namna hiyo chenye rangi hivyo na kofia ina manyoya manyoya.
Ndio, ndio, ndio.
Hayo manyoya ni ngozi au ni sio ngozi?
Hii sio ngozi, sio ngozi.
Na chifu yoyote wa eneo lako anapaswa kuvaa
Nafikiri hataweza kupata.
kwa sababu ni ubunifu wako mwenyewe.
Ni ubunifu wa kwangu.
Jitambulishe chifu.
Kwanza naomba nisalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi nimesimama, naona wenzangu walikuwa wamekaa, kwa sababu naona sasa hivi ni mwisho mwisho na kuna kagizagiza kama tulivyo machifu wengi, wengine hatuoni kwa mbali.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Naam baba.
Kwa hiyo nimesimama hapa ili muweze kuniona, ili nikifika katika maeneo mengine mnitambue. Mimi naitwa Chifu Mtalika wa sita. Kama ilivyoanzwa kuzungumzwa kwamba Tunduru wapo machifu wengi, na sio wapo kwa kujiweka. Hawa machifu ni machifu ambao waliweza kuwaleta watu Tanzania kutoka huko walikotoka. Kwa hiyo hapa tulikisema kwamba ni chifu wa sita, kuna machifu wengine wa kwanza walitoka huko tulikotoka. Sasa cheni ilifuatwa mpaka kufika mimi mtu wa sita. Na huko kwetu ili uwe chifu lazima uwe na eneo kubwa, na vile vile uwe na watu, uwe na mamwenye au mamwenye wana vijiji kabisa, miji, sio mtaa, ni mji mkubwa. Kwa hiyo sisi wote kama tulivyosema, Watunduru, Watunduru, Watunduru ni machifu ambao tumetoka na watu huko na tumefuata vigezo vyote, kwa sababu unatoka katika koo za kichifu. Na kwa sisi kwa upande wa Tunduru, koo zetu ni upande wa mwanamke. Kwa nini inakuwa tunachagua upande wa mwanamke wa chifu? Kwa sababu mwanamke hawezi akasingiziwa mimba. Mwanamke hawezi kusingiziwa mimba kwamba mimba hii sio ya kwake. Lakini mwanaume unaweza akabambikwa. Kwa hiyo kimila wakaona kwamba mwanamke ndo anastahiki kupata mtoto wake akawa chifu. Mimi maneno mengi yamezungumzwa hapa, ila mimi nataka nizungumze tu kwamba tumepewa kazi machifu, na wengine tulikuwa tunaendelea kufanya kazi hizo hata tangu pale waliposema kwamba uchifu umefutwa. Sisi kwetu kule Tunduru tulikuwa tunaendelea kufanya kazi za uchifu, ndio maana tumepata hiyo mpaka kufikia sita. Tunduru kumewahi kupatikana matatizo, Tanzania nzima ilisikika kwamba jamani, Tunduru Simba, Tunduru Simba. Jamani, hamjasikia mambo ya Simba Tunduru?
Simba mtu.
Ni Simba kabisa. Mpaka Wasukuma walikuwa wanaogopa kuja kule kwa sababu ya kuogopa Simba.
Unawasikia wanavyoguna baba?
Lakini wale Simba, kutokana kuwepo kwa viongozi wa mila, masultani, walivyokwenda kwa sultani, basi sultani akafanya mambo ya mila, Simba wale sasa hivi hawaonekani. Leo hii ukifika Tunduru, we tembea tu, hata maporini tembea tu, huwezi ukamwona simba. Watoto wa sasa hivi hawajui simba, labda kule kwenye manani nafikiri wangefika wangewaona wale simba walioko pale. Hiyo ndio kazi ya machifu. Sasa kwa vile mama anatambua sasa umuhimu wa machifu na tumerudi tena, mimi niombe tu kwa machifu, sisi tuna uwezo wa kuomba. Sasa hivi ndovu wapo wengi sana, wamezagaa sehemu zingine, mpaka mjini unasikia ndovu amekuja. Lakini hili swala nalo kama utafanyika utaratibu, machifu wakaomba, ndovu wao hawaonekani, hawataonekana. Ndio mwenye ndovu. Ndovu wao hawezi kuonekana hao, kwa sababu kama chifu anaweza kuomba magonjwa haya nani, tukaombea magonjwa akaisha, atashindwa ndovu? Sisi tumeombea simba hajaonekana. Kwa hiyo tuombe hawa ndovu hao, tuombe ili janga la ndovu linaweza likapungua. Sisi zamani kule tulikuwa tunalima, Lakini ndovu walikuwepo, hakuna aliyekuwa anafika anaua watu, hakuna ndovu aliyekuwa anakula vyakula vya watu. Lakini leo kila sehemu malalamiko, kila sehemu, hata sehemu zile zilikuwa hazina ndovu ni malalamiko. Labda Dar es Salaam tu ndo hakuna ndovu. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi kwa sababu kila sehemu tumeshapitia, lakini ninachoomba serikali itambue uwepo wa machifu kama rais anavyozungumza.
Ndio baba.
Mengi yanazungumzwa, yanapangwa na serikali, labda rais anaweza kaamua mambo mengi, lakini mengine yanaishia kwenye makaratasi. La mwisho ambalo nilikuwa naomba kwa uongozi wa machifu, na uomba uongozi wa machifu hususan mwenyekiti na katibu mkuu, wao watembelee angalau wilaya zote, wasiishie mikoani tu, ili watu wapate ufafanuzi wa masuala haya. Sio sehemu zote kuna vyombo vya habari na sio sehemu zote mambo ya uchifu yamekaa sawa sawa. Bado huu ndio mwanzo. Kwa hiyo wanaotakiwa kabisa kuhakikisha kama mambo haya yapo sawa sawa ni mwenyekiti wa machifu pamoja na katibu wake, watembelee sehemu zote kuweza kupata matatizo labda na mazuri. Kwa hiyo mimi sina mengi, naishia hayo tu.
Mimi nina ombi kwa machifu waliobaki. Tuna nafasi ya mwenyekiti wetu. Baada ya kusikia mambo mengi sana, wale wachache waliobaki pale wangejitambulisha ili tumpe nafasi katibu kumkaribisha mwenyekiti wetu kwa tamko la kile tangu mmefika, yanayoendelea kwenye jamii na haya aliyowasikia machifu wote. Tuwe na census kwamba pamoja na kujitambulisha, lakini kuna machifu wameongea na mama yetu atuwakilishe kuiambia jamii, kuikosoa jamii. Sasa tukifika muda huu huwa tunaambiwa tusimame tena, bendera ishushwe. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaomba tusimame, bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishushwa jioni hii.
Mheshimiwa, tuko ndani hapa.
Pole mama. Asante. Kwa naomba machifu mliobaki mjitambulishe kwa majina na tutamuomba katibu wetu wa machifu maneno machache umkaribishe mwenyekiti wetu. Na mwenyekiti, umeona kilio cha ya, umeona dukuduku kwenye maadili la vijana, umeona kilio cha rais kwenye masuala ya maadili, lakini umeona wanasiasa wanavyoweza kutupeleka. Huu ni wajibu wenu sasa, viongozi wetu, kutupeleka kwenye njia sahihi ambayo Chifu Hangaya anasema mnaweza mkatufikisha. Viongozi wa dini na machifu mnaweza mkaturudisha kwenye nafasi yenu. Naomba tuendelee kumalizia kujitambulisha pale.
Mina ganene noitanwa Kelinda Kamle, Kelinda Kamle Mwanamaziko Maganga, nafumila ku Buyubi kwikolo Mwasake, mzaliwa wa Ibelamfinga
Ibara mfinga ya hali
ya Tabora Uyubi. Nyinyi mnasemaga Uyui, ile inaitwa Uyubi, ko Uyubi.
kidogo na uyui uyubi. Umejibiwa huku na mtani wako kwamba nahene endeleaka.
Mimi nashukuru sana machifu wote kwa kusema kwamba yani Tanzania ndio hii hapa tuliopo hapa, ndio Tanzania yenyewe.
Amina.
Ukisikia Tanzania ndio hii. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alipokuwa akitangaza, maana nilikuwa bado mdogo, lakini nifuatilia sana story, nilikuwa mdadisi mwaka 63 kwa babu yangu mwenyewe kunielekeza, kunisimulia. Alikusana machifu hivi hivi Karimjee pale, Alikusanya hivi hivi Karimjee. Kwa maana hiyo sasa nasema hivyo. Nasema hivi, mama yetu Hangaya Samia Suluhu, Suluhu, yani baba yule ametuletea suluhisho la machifu na nchi yetu kwa ujumla. Maana tunavyosema suluhu, jamani, tofasiri yake ni nini?
Suluhisho.
Suluhisho, amani. Ndio hii tunayoanza tuliokuwa nayo. Na sidhani kama mtu yoyote atakuja kuchezea nchi hii, atakaye kuja kuchezea nchi hii, atakaye kuja chezea nchi hii, sidhani. Labda 2100 huko. Lakini mi sidhani kama itakuja kutokea hiyo. Baada ya kusema hayo, narudi tena kwenye Madri. Madri Mwalimu Nyerere mwaka 79 kama sikosei, niko seminari.